Wa njia ya usafirishaji umeme wa msongo wa kilovolti 220, lakini pia tuna miradi ya usafirishaji umeme wa msongo wa kilovolti 132, lakini pia tuna miradi mbalimbali ya usambazaji ambayo ni ya msongo wa kilovolti 33, kilovolti 11 na pia kilovolti 0.4. Lakini pia tunafanya kazi za kuunganisha wateja kwenye miradi mbalimbali ambayo tunaifanya Tanzania nzima. Na miradi hii mara nyingi ya kuunganisha wateja inakuwa ni miradi ambayo tunaipata kupitia wakala wa usambazaji umeme nchini, yani REA. Kwa sasa tuna miradi mingi Tanzania. Tuna miradi mkoa wa Katavi ambayo ni miradi ya REA, lakini pia tuna miradi tunaifanya mkoa wa Geita, tuna mradi tunaifanya mkoa wa Kigoma, tuna miradi ya msongo wa kilovolti 132 ya usafirishaji umeme ambayo tunaifanya mkoa wa Tabora, Katavi, lakini pamoja na Kigoma. Lakini pia tuna miradi mingine mikoa ya Dar es Salaam ambayo hiyo ni ya ukarabati umeme, lakini pia tuna miradi mbalimbali mkoa wa Mbeya ambayo pia huo ni mradi wa REA. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ambao wanataka kufanya kazi na sisi, kwa maana kwamba watu binafsi, lakini pia tunafanya kazi kwa karibu na TANESCO. Kwa hiyo pia tunakaribisha TANESCO, REA ambao tunaendelea kufanya nao kazi. Kazi zetu ni madhubuti na tunazifanya kwa kufuata ubora wa hali ya juu, kwa sababu sisi tumeaminiwa chini ya TANESCO kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umeme Tanzania. Katavi tuna miradi ya aina mbili, mradi wa msongo wa kilovolti 132 kutoka pale Tabora, njia ya usafirishaji umeme mpaka Katavi, ambayo ni jumla thamani ya mradi mzima ni jumla ya bilioni 116, ambao mradi huu tunatarajia kukamilisha mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini pia tuna mradi wa Mbeya ambao umesema ni wa REA. Mradi ule thamani yake ni shilingi bilioni 54, ambao tunasambaza umeme katika vijiji 139 na mpaka sasa hivi tumeshasambaza umeme katika vijiji 130, na mradi huu tunatarajia kukamilisha mwishoni mwa mwezi wa 7. Lakini pia tuna mradi huo wa Msomera ambao ni wa kujenga miundombinu ya usambazaji umeme katika nyumba 5,000 zinazojengwa na serikali, na mpaka sasa tunasambaza umeme katika nyumba 2500 za awali, na katika phase ya kwanza mradi huo tunatarajia kukamilisha mwezi wa 7 mwaka huu. Lakini pia kwa nyumba 2500 zilizobaki ambazo zitajengwa kwenye eneo la Kilindi pamoja na kule Simanjiro, mradi huu unatarajiwa kukamilika ndani ya mwaka huu baada ya nyumba hizo kukamilishwa.
Tumebahatika leo kama wanahabari kutembelea banda hili la ETDCO, ikiwa ni sehemu ya wakandarasi ambao wanatusaidia kuboresha miundombinu ya kusafirisha umeme. Wametueleza kutokana na miradi ambao wanaifanya, asilimia kubwa wanamaliza mwaka huu, lakini sisi tulichokiona ni kutoa rai kwa Watanzania. Watanzania wapo asilimia kubwa ya watu wanaoishi maeneo ya vijijini wamepelekewa nguzo mpaka majumbani, lakini kuvuta umeme imekuwa ni changamoto. Nitoe rai kwa Watanzania wote ambao wapo karibu na nguzo za umeme hawajavuta umeme, wavute umeme, kwa sababu hawa jamaa kazi yao kabisa ni kutaka kuwahudumia Watanzania, na tulivyoona projects zao na jinsi wanavyokwenda, wanakwenda vizuri kabisa. Nipende kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa ambao inafanya katika uwekezaji upande wa umeme kabisa. Tunakwenda vizuri, na sisi kama wanahabari tutakuwa nyuma yao kusukuma jambo lao ili kusudi liweze kufika mbali. ETDCO ni kampuni ambao ilikuwa haifahamiki, lakini ipo ndani ya TANESCO, na hakika kama tulivyoona projects zao juzi kati hapa wamezungumzia issue ya Msomera. Ukienda Msomera saizi umekuwa mjini kabisa. Wale waliohama kutoka Ngorongoro wamekuja Msomera, saizi wana umeme vizuri kabisa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana ETDCO kwa Alika sisi kama wanahabari Africa Mashariki kutembelea banda lenu.